Mheshimiwa Rais ni maelekezo yake kwenye sekta ya ujenzi, anafahamu mahitaji ya Watanzania kwenye masuala ya miundombinu ya barabara pamoja na madaraja. Mheshimiwa Rais alinielekeza wakati ananiapisha kwamba anataka kuniona ninafika kusikofikika. Kwa hiyo hata maeneo ya vijijini ambapo kuna mitandao ya barabara za TANROADS ambako gari haifiki, lakini kuna mitumbwi, kuna bodaboda, lakini pia Mwenyezi Mungu tujalie afya hata kutembea. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni maelekezo yake kwamba tufike kusikofikika kutatua changamoto za miundombinu ya barabara pamoja na madaraja. Kwa hiyo kwenye siku 4 zinazokuja tumefika ndani ya mkoa wa Morogoro, kufika wilaya zote, na nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kakaangu Malima, nikushukuru kwanza kwa ushirikiano na mapokezi mazuri na kwa commitment ambayo umeitoa kwamba tutakuwa pamoja kwenye hii ziara ya siku 4, tukienda wilaya kwa wilaya kutatua changamoto za miundombinu ambazo zinawakabili wananchi wa Morogoro huko kwenye wilaya za mkoa wa Morogoro. Kwa nikushukuru sana kakaangu na nikupongeze kwa namna ambavyo unaendelea kumwakilisha vyema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wewe kama mwakilishi wake ndani ya mkoa wa Morogoro. Mimi nimefanya kazi na wewe sekta mbalimbali. Kwa kweli Mheshimiwa Rais hakufanya makosa kukuamini na kukuleta hapa. Tumezungumza maono ya Mheshimiwa Rais. Wewe kama msaidizi wake, wana Morogoro ni wakulima hodari na kwenye kikapu cha mchango wa taifa kwenye uzalishaji wa chakula, mchango wa wana Morogoro ni mkubwa sana kwenye uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa vile mkoa wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati kwenye kilimo, maelekezo yake ya Mheshimiwa Rais ni kuendelea kuiunganisha Morogoro na dunia kwa kuboresha miundombinu ya barabara. Lakini Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Uchukuzi, wizara pacha ambayo inaongozwa vyema na kakaangu Mheshimiwa Profesa Mbarawa, tunaona upande wa reli SGR, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na maeneo mengine ya nchi yanaunganishwa na reli SGR. Lakini serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatujaishia hapo, hata kwenye upande wa barabara maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuona Dar es Salaam kama mji wa kibiashara unaunganishwa kupitia Morogoro na makao makuu ya nchi. Kwa tuko kwenye mipango ya kujenga barabara ya mwendokasi expressway ambayo itakuwa inatoka Kibaha ambako mwendokasi, barabara mwendokasi imeishia kutoka Kimara kuja Kibaha. Kwenye mipango ya serikali tunataka tujenge barabara ya mwendokasi kuanzia Kibaha, Chalinze, Morogoro mpaka makao makuu ya nchi Dodoma. Sasa unaangalia upande mmoja kuna SGR, lakini upande mwingine kuna barabara ya mwendokasi yaunganisha Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Kwa hiyo kwa wana Morogoro hili ni jambo la neema kubwa, kwa sababu shughuli za kilimo zitazidi kushamiri. Kwa sababu kila mkulima ndani ya mkoa wa Morogoro anajua ni kilima ipo miundombinu kwa njia ya SGR, kwa njia ya barabara, lakini hata upande wa viwanja vya ndege Dodoma tunaendelea na ukamilishaji, Iringa. Kwa hiyo naona Morogoro ya kesho ni Morogoro ambayo imekaa kimkakati, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazidi kuboresha miundombinu ili mkoa huu uzidi kuwa ni mkoa wa kimkakati katika kuendelea kusaidia uchumi wa nchi kupitia kilimo.
Ndio maana nimekuambia mimi hii ziara hatumwi mtoto dukani. Ziara yako hii mheshimiwa, it is a political milestone for Morogoro. Nakushukuru sana sana sana. Hii ni ziara ya kiserikali, lakini ni ziara ya chama, kwa sababu hizi barabara zilitajwa kwenye ilani na mheshimiwa, mimi nimeandika ilani mbili. Nimeandika ilani 2010, mwenyekiti wetu alikuwa marehemu Mzee Kingunge. Nimeandika ilani 2015, mwenyekiti wetu alikuwa Mzee Wasira. Barabara hizi tunazitaja milele.
Lakini
Chini ya Dr. Samia.
chini ya Dr. Samia tumezifungua. Hii ni big big big. Kwa hiyo hawa wananchi walikuwa wamezoea tukienda kutaja nani tunazitaja alafu miaka 5 taja. This time wanaziona na waziri umekuja kuzisimamia. This is a very very big plus kwa nani. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri nimekuomba tukiweza kuifanya hii ya sasa alafu baadaye tukaja kumalizia kile kipande kingine, please itakuwa ni jambo kubwa sana sana sana.
Mheshimiwa.
Hata hivyo Mheshimiwa Waziri, bado jambo hili ni kubwa sana na kushukuru sana kwa ziara hii.
Asante.